Hi guys, karibu story na mimi, but first of all guys, I'm so sorry. The voice of today is not smooth as usual. I'm so sorry guys, nina flu, so bear with my voice. Anyway, leo nina story ya wadada wa chuo na I hope guys mtaenjoy na mtapata kitu cha kujifunza. Jioni moja wadada wawili wa chuo walikuwa wamemaliza kujisomea, wanarudi hostel kwao. Njiani wakakutana na gari limepaki. Ndani ya gari kulikuwa na kijana mmoja. Huyo kijana alikuwa tu amekaa na mishemishe zake. So wakati wadada wamepita wawili, yule kijana akawasalimia, akaambia hi ladies, wale wadada wakugeuka. Kijana akageuka akaambia wadada nawasalimia, mambo zenu warembo. Akageuka akasema poa, samahani naomba niwaulize kitu. Akasema okay fine, unasemaje? Akasema samahani kwanza kwa kuwapotezea muda, mimi na shida. Akasema ehe, una shida gani bwana? Mimi ni ndugu yake mtu fulani na nasoma hapa chuoni kwenu. Naona kila nikimpigia simu hapokei, nimekaa hapa almost 2 hours. Kwani kuna wanafunzi wote ambao wana kipindi, yani wana lecture usiku huu? Akaambia hapana, sisi hatujatoka kwenye lecture, sisi tumetoka tu kwenye discussion zetu na nini kujisomea, si unajua tumekaribia mitihani. Akasema okay, basi nampigia simu kwa muda mrefu hapokei. Akasema sidhani, sijajua kuhusiana na kozi nyingine, lakini sisi hatujaona mwalimu yote akiwa anafundisha night na sio taratibu ya chuo chetu. Basi yule mkaka akasema sawa, nashukuru. Basi yule mkaka akageuza gari lake akawa anatoka. Wakati anatoka wale mabinti walikuwa tayari washatembea mbele mbele kidogo. Akawafikia wale mabinti akaambia sorry, mnaenda wapi? Wakaambia sisi bwana tunaenda Riverside. Ah, mnakaa Riverside? Akasema eh, mimi nakaa Riverside. Na mwenzako naye anakaa wapi? Hapo hapo naye Riverside. Akasema basi sawa, mimi nina